Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize ameweza kushtua wengi kipaji cha huyu bebi wake mpya anaenda kwa jina la Abby Chams, ambaye kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameweza au sio kuonyesha kwamba kuna ngoma ambayo yeye pamoja na Abigail Chams wanataka kuja kutoa. Sasa Harmonize ameweza kuonyesha uwezo wa Abigail Chams kupiga au sio kupiga gitaa. Kama unavyojua Abigail Chams ni mwanadada ambaye kiukweli ana kipaji kikubwa sana. Sasa akaandika "One take full Tanzania, biggest song was 10:30 big player." Maana yake ni kwamba hapo ilikuwa ni gitaa pamoja na mic. Sasa ilikuwa ni saa 10:30 akamweka Abigail Chams wako studio na walikuwa wanafanya session ya furaha, yani unajua ilikuwa ni kama karaoke fulani hivi walikuwa wanaifanya. Sasa inaonekana kabisa kwamba ilikuwa imetulia na kiukweli ilikuwa imebamba ile mbaya. Sasa kwa mujibu wa taarifa nilizozipata ni kwamba Abigail Chams pamoja na Harmonize wako mbioni kuja kutoa ngoma mpya, kwa sababu kwa inavyoonekana ni kwamba Furaha inaonekana kupokelewa sana. Kama ukizingatia ni kwamba katika ngoma hiyo inaonekana Abigail Chams akiwa ndo kama yuko katika video amehusishwa kama video vixen katika ngoma ya Furaha, na imepokelewa vizuri sana na ndio ngoma ambayo inaongoza katika digital platform zote. Ukizingatia ndo ngoma mpya ya Harmonize na ndo ngoma ambayo inashika namba 1 kwenye digital platform. Nikisema digital platform hapo nazungumzia YouTube, nazungumzia Boomplay, ambako kote huko ngoma hii inafanya vizuri. Yaani hakuna ngoma nyingine sasa hivi inafanya vizuri zaidi ya Furaha, na tunaona challenge nyingi zinafanyika katika social media mbalimbali kuhusiana na ngoma hii hapa ya Furaha. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba baada ya Furaha kuna kitu ambacho kinaendelea, na inaonekana kabisa kwamba kuna ujumbe ambao Harmonize anataka kuja kuuleta mwingine. Aha, kwa hiyo jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Harmonize anataka kuja kudondosha ngoma nyingine. Sasa baada ya kuweza kuweka video hiyo ikionyesha kwamba yu karibu na Abigail Chams, kuonyesha kwamba kuna wimbo mpya ambao unakuja kutokea, mashabiki hawakuwa nyuma katika kuweza kuonyesha hisia zao na kupenda kilichofanyika kati ya Harmonize pamoja na Abigail Chams. Kama itakuwa ni ngoma mpya basi itakuwa ni kitu murua kabisa. Mmoja akasema kabisa kwamba hiyo ndo faida ya kuwa na mwanamke mwenye mchango katika mapambano. Mmoja akasema Team Konde tujue ni kwa likes hapa, walianza kama hawaendani. Chitori Ambassador amesema kaka ndo tuseme toxic hujamsikia au sio? Mwingine akasema walegezee kamba kaka utaua sensational, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba kwa wengine mtajisumbua, furaha yangu ni wewe. Haya, mwingine anasema jeshi, mwingine anasema au Konde ni Bruno Mars. Hatuelewi. Au Konde pengine labda ni Bruno. Bruno Mars ni msanii kutoka kule nchini Marekani. Kwa hiyo anafananishwa, yani Harmonize anafananishwa na Bruno Mars. Mwingine anasema kwamba Bombo Kla mwanetu unajua hadi unakera. Mwingine anasema furaha ya Harmonize ni Abigail Chams Bombo Kla, au sio? Sina maneno mengi, dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha na subscribe.